Mungu anakupenda, Mungu ananipenda, Mungu anatupenda sisi zote. Leo tutaenda kuongea kuhusu karne mbili za Biblia, the Old Testament na New Testament. Old Testament au karne ya kwanza inaongea kuhusu sheria za Mungu, na karne ya pili ambayo the New Testament inaongea kuhusu yani grace ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo tutaongea kuhusu hizo mambo mawili. Karibu kwa Agape Global Evangelism. Hii ni huduma ya uinjilisti na kunena neno la Mungu. Leo tuko na kichwa cha neno letu ambao ni sheria za Mungu, tofauti ya sheria za Mungu na the grace of God. Bwana asifiwe sana. Kabla ya kuendelea na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kutukuza na kuinua jina lako. Baba, naomba kwamba ukanipatie usemi, naomba ukaniweze kunianoint kwa sababu bila wewe Bwana siwezi. Wewe nakutegemea Bwana ili nikaweze kuwa baraka kwa wale ambao wanasikiliza. Naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama vile nimesema, leo tutaanza kuongea kuhusu tofauti ya sheria za Mungu na ile neema ya Mungu. Sheria za Mungu na neema ya Mungu. Tumeona kwamba Biblia imegawanywa mara mbili. Ile karne ya kwanza ambayo ni Old Testament, nayo ni tukiangalia tunaona kwamba Adamu na Hawa walipewa conditions na Mungu, wakaambiwa kwamba wasikule matunda ya mti mmoja. Hiyo ilikuwa ni sheria. Tena tunaona kwamba Abrahamu Mungu alimuita ili akaweze kumbariki, na Abrahamu alitii Mungu, na kule kutii kwa Mungu alimwamini Mungu, na yeye ikawa sasa kwake ni baraka. Bwana asifiwe sana. Ikawa kwake ni kumtii Mungu. Kumtii Mungu kwake kukawa ni kama kuobey Mungu kwake, na akapata baraka zake, akawa declared righteous. Bwana asifiwe sana. Tena kuna agreement au kukubaliana katikati ya Mungu na wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni wale wana wa Abrahamu ambao walienda huko Misri na Musa akawatoa pale Misri akawaleta Kanaani. Hapo wakija Kanaani walipewa ile sheria Ten Commandments, amri 10 za Mungu na sheria zingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa tuangalie Adamu na Israeli. Mungu alikuwa anataka nini kuhusu Adamu na wana wa Israeli? Kabla ya kuendelea pale, nataka kusema kwamba Abrahamu mwenyewe hakuna condition na Mungu alimpatia. Kwa sababu alitii Mungu, Mungu alikubali kutii kwake na akambariki. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona kuna mtu ambaye Adamu na Hawa na wana wa Israeli, kuna kitu Mungu alikuwa anataka kwao. Alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka wao watii sheria zake. Na walikuwa wanahesabiwa haki kwa kutii sheria. Na Mungu alikuwa anataka kwanza watii sheria kabla ya kufanya kitu kingine. Either awabariki au auruhusu laana zikuje kwao, ilibidi wao wenyewe kwanza either watii sheria au wakikosa kutii sheria wapate laana. Bwana asifiwe sana. Katika Agano Mpya kuna ile angano katikati ya Mungu na ulimwengu mzima na kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na hii ilikuwa inataka nini? Ilikuwa inahusu ile kazi Yesu Kristo alimaliza hapa duniani. Ile Yesu alikuja, akafa, akazikwa, akafufuka, akaenda mbinguni kufanya nini? Ile kwa Mungu na ulimwengu kupitia Yesu Kristo. Na hii ilikuwa inahusu ile kazi Yesu Kristo aliweza kumaliza hapa duniani. Ile kazi gani? Aliitwa na Mungu, alikuja akateswa, alikufa, akazikwa na siku ya tatu akafufuka, ili akaweza kuokoa ulimwengu kutokana na dhambi zao. Na Yesu Kristo, kwa hivyo Yesu Kristo aliweza kutii sheria zote za Mungu. Na tunaona kwamba Mungu alimtoa Yesu Kristo mwili wake ili kupitia huo mwili wake akaweze kuadhibu dhambi kupitia kwa mwili wa Yesu Kristo, to condemn sin on the body of Jesus Christ. Na Mungu aliweza kumtoa Yesu Kristo kama kipawa kwa ulimwengu. Na kulikuwa na unaweza kumkubali kipawa cha Mungu au unaweza kukataa kipawa cha Mungu. Unaweza kukubali kuokoka au unaweza kukataa kuokoka. Unaweza kuamini kwamba Mungu anaweza kuponya au unaweza kukataa kuamini kwamba Mungu anaweza kukuponya. Na hii tunaona kwamba ni kipawa cha Mungu. Mungu anapeana kama kipawa, na kipawa hakuna kitu unahitaji kufanya. Na hizo kipawa kinapokelewa na mwanadamu kwa imani kupitia Yesu Kristo, kwa neema ya Mungu kupitia imani ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona angano katikati ya Mungu na Adamu.
Kitabu cha Mwanzo 1:27 hadi 28, Biblia inasema kwamba Adamu na Hawa, yani na Eve mke wake, waliumba baada ya Mungu kuumba kila kitu. Kwa nini? Alikuwa anataka waende wakaenjoy ile kazi Mungu alikuwa amemaliza kufanya. Bwana asifiwe sana. Na waliumbwa kwa mfano na wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu aliweza kuwabariki. Walikuwa na roho wa Mungu ndani yao, walikuwa na uungu ndani yao, walikuwa ni kama Mungu. Walikuwa na yani roho wa Mungu ndani yao. Na Mungu, Adamu alikuwa ni Mungu wa dunia hii, hii dunia yote Adamu ndio alikuwa Mungu wake. Na alikuwa anatawala wanyama wote na kila kitu hapa duniani. Na walikuwa wanafurahia ile matunda, ile Mungu, kazi Mungu alikuwa amefanyia. Hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na magonjwa au maskini. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu aliweza kumpatia condition moja ya ili akaendelea kuenjoy hizo vitu. Mungu alimpatia kitu kimoja. Alimwambia kulingana na kitabu cha Mwanzo 2:16 hadi 17, alimwambia kwamba asikule matunda ya mti ambao ni wa kutofautisha wema na ubaya. Alimwambia ile siku atakayokula matunda hayo atakufa. Hiyo ndio condition Mungu alimpatia Adam na Hawa. Na tunaona kwamba wao wenyewe walikataa kutii Mungu. They waliweza kukataa kutii Mungu. Kitabu cha Genesis chapter 3, yani 3:1 hadi 6, tunaona kwamba Adamu alidanganywa na shetani. Na wao wenyewe, kwa sababu Mungu alikuwa amepatia ile inaitwa freedom of choice, free choice. Wao wenyewe walikuwa wa exercise ile freedom of choice, either wakatae kutii Mungu au wamtii Mungu. Kwa wao wenyewe wali exercise ile freedom yao, na wakafanya nini? Wakala matunda kulingana na vile Mungu alikuwa amekataza. Bwana asifiwe sana. Then tunaona kwamba baada ya kula matunda kuna kitu kilitendeka. Mungu aliweza kupronounce curses upon them. Kitabu cha Mwanzo 3:17 hadi 19 tunaona kwamba hii dunia iliweza kulaaniwa kwa sababu ya Adamu. Na walikuwa sasa lazima watoili, lazima wafanye hiki na hiki, waende huko na kule wafanye kazi ndio wapate kilo chakula, ndio wapate mahali pa kukaa, ndio wapate kitu cha kufaa. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa wafanye bidii. Na tena tunaona kwamba hii dunia ikalete miiba ya kuwadunga, kuwadunga kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wameingia katika laana. Walikuwa watoe jasho ili waweze kupata chakula. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema hivi, Adamu na Hawa walipata laana aina tatu. Laana ya kwanza ni kuwa hawana roho wa Mungu. They were spiritually dead. Yaani ule uungu wa Mungu uliwaacha, ikawa sasa hawana uungu tena wa Mungu, lakini wakapata yani hali ya dhambi. Tena magonjwa na magonjwa yakawaingia, na tena umaskini. Tunaona kwamba Adamu na Hawa waliendelea kufurahia matunda ya Mungu mpaka wakati walitenda dhambi. But baada ya kutenda dhambi, laana zikawaingia. Bwana asifiwe sana. Na tunataka kuangalia ile ahadi katikati ya Mungu na Abrahamu. Kitabu cha Mwanzo 12:1 hadi 4 inasema kwamba Mungu alimuita Ibrahimu na Ibrahimu naye akatii Mungu. Kwa kutii kwa Mungu kwa Ibrahimu, Mungu akahesabiwa haki na Mungu. Na Mungu akambariki Abrahamu. Bwana asifiwe sana. Na baraka za Abrahamu zilikuwa gani? Alikuwa ni baba wa many nations. Na jina lake kaweza kuwa kuu kabisa. Na dunia mzima inabarikiwa kupitia uzao wa Abrahamu ambao ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Now Warumi 4 mstari wa 3 Biblia inasema, what does the scripture say? Neno la Mungu linasema nini? Abraham believed God. Abraham alimwamini Mungu and it was accounted for him for righteousness. Na ikahesabiwa kwake kuwa haki. Bwana asifiwe, kuwa haki. Bwana asifiwe sana. Alimwamini na kwake ikahesabiwa kuwa haki. Hapa hakukuwa na conditions za kubarikiwa. Kwa sababu alitii Mungu, Mungu naye alimbariki. Mpaka sasa akamwambia, mpaka wewe kupitia kwako Yesu Kristo atazaliwa na atakuwa baraka za ulimwengu mzima. Bwana asifiwe sana. Tunaona katika ile ahadi katikati ya Mungu na wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni wana wa Abrahamu. Tunaona kwamba Abrahamu alimzaa Isaac, Isaac akamzaa Jacob and Esau. Alafu Jacob ndiye aliitwa Ibrahim, amina Isaac, Israeli, na akaenda Misri. Hapo wakakuwa wengi, na baadaye Musa akaondoa kutoka huko Misri. Tunaona kwamba kutoka Misri, Mungu alitumia Musa kuwatoa huko Misri kwa sababu walikuwa wamefanywa kuwa watumwa. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa sababu dhambi zao, Mungu iliwabidi sasa wapatie sheria ili wakaweze kuzifuata, ndio awabariki, au wakataa kutii akaweze kupata laana. Lakini unaona kwamba Mungu alikuwa anaweka sheria na watu ambao wamekufa kiroho, watu ambao hawana uungu ndani yao. Kwa hivyo iliwabidi wafanye dhambi, wakitende, wakipende, wasipende. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akapatia ile sheria, Amri 10 na sheria zingine. Tukitoa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14, tunaona kwamba hapo Mungu aliwaambia kwamba wakimtii hizi baraka zote zitakutana na wao. Bwana asifiwe sana. Na tena kutoka kitabu hicho Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 hadi 68 inaongea kuhusu laana ambazo Mungu aliwaambia wakikosa kumtii hizo laana watazipata. Bwana asifiwe sana. What were the blessings? Hizo blessings zake zilikuwa nini? Tunaona kwamba wana wa Israeli walikuwa wanaweza kupatiwa thawabu, yani zawadi, walikuwa kwa rewarded kwa sababu ya kutii kwao. Na hiyo ilikuwa nini? Walikuwa sasa wako wanatawala other tribes, ile nchi zingine zote walikuwa ndio wako na uwezo mkubwa kuliko wao. Hakukuwa na magonjwa na maradhi katikati mwao, na waliweza kuweza kuwapiga maadui zao zote, na kulikuwa na chakula nyingi na pia maji ilikuwa kwa wingi. Praise the name of Jesus. Tena kulikuwa na amani katikati yao na maadui zao wakati wanamtii Mungu. Lakini wakati walikataa kumtii Mungu, hizo laana zilikuwa zinahusu nini? Walikuwa wanapata shida kwa sababu ya kutotii Mungu. Kwanza walikuwa sasa wanashindwa na maadui wao wote. Magonjwa na maradhi yalikuwa miongoni mwao, na walikuwa wanashindwa na maadui wao, na tena walikuwa wanatekwa mateka na maadui wao. Bwana asifiwe sana. Na njaa ilikuwa kwa wingi. Kwa njia moja nataka kusema hivi, wana wa Israeli walizaliwa wakiwa wamekufa kiroho, wakiwa na uungu ndani yao. Kwa hivyo walikuwa wamepata laana kwa sababu ya hiyo hali. Namba 2, walipata magonjwa na maradhi. Namba 3, walikuwa na umaskini wakati walikuwa wanakataa kutii Mungu. So tunaweza kusemaje? Mungu aliweka kuwakahaga na watu ambao walikuwa wamekufa kiroho. Na wanda naona kwamba sheria za Musa asingeweza kufanya wana wa Israeli kuwa watakatifu. Asikuwa na uwezo wa kufanya watakatifu. Na tena haikuweza kurudisha ile utukufu wa Mungu ambao ulikuwa nao, ulikuwa na Adam na Hawa wakati wa Adam na Hawa. Haingeweza kurudisha hiyo utukufu. Na wangeweza kurudisha ile uungu ambao walikuwa nao. Bwana asifiwe sana. Na haingeweza kuwapatia uzima wa milele. Hiyo sheria za Musa asingeweza kuwapatia eternal life. Sheria hiyo ya Musa ilikuwa kama kioo. Ilikuwa inaonyesha kwamba ukiangalia katika kioo chako unaweza kuona kitu kibaya katika uso wako, lakini kioo yenyewe haiwezi kutoa hiyo kitu. Haiwezi kutoa hiyo kitu. Kwa hivyo nao sheria ni hivyo hivyo. Inakuonyesha hii ni kibaya, lakini haina uwezo wa kukirekebisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sheria ilikuwa hivyo. Na tena sheria ilipewa hao watu kwa sababu dhambi iliongezeka miongoni mwao. Tunaona kwamba hii sheria wana wa Israeli walipewa ni kama ile sheria ambayo ilipewa Adamu na Hawa, lakini hii ilikuwa inapewa katika in details, in details. Adamu aliambiwa ukila matunda hii kufa utakufa, lakini hao waliambiwa wakapatiwa kila kitu, wakaambiwa fanya, utakuwa hii, utakuwa hii, yani walikuwa in details. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba kitabu cha Mathayo inaonyesha vile Yesu Kristo alikuja kufulfill the law, yani kutimiza sheria. And then alipokufa na akazikwa na kufufuka, tunaona inaanzia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na hapo ndio tunaona kwamba the new commandment au the New Testament, the new commandment inaanza. Bwana asifiwe sana. Na tukaangalia katika Agano Mpya, Agano Mpya ilianza wakati Yesu Kristo aliketi katika kiti cha enzi Bwana. Hapo ndio Agano Mpya ilianza. That's the New Testament. That's the Testament. When.
The agreement iliwekwa katikati ya wanadamu na Mungu. Hiyo ndio ilianza wakati Yesu Kristo aliketi katika kiti cha enzi huko mbinguni. Hapo ndio when the New Testament started, when the new agreement ilianza. Tunaona kwamba Yesu Kristo aliitwa Adamu wa pili. Yesu Kristo aliitwa Adamu wa pili. Na tunaona kwamba manabii waliweza kutabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na tena tunaona nabii Isaia 53:1 hadi 14 inaongea kuhusu mateso yake Yesu Kristo. Na vitabu the Gospels, that is kitabu cha Matthew, Mark, Luke and John kinaongea mambo haya. Yesu Kristo alikuja akatimiza sheria. Alizaliwa chini ya sheria za Musa, alikuwa chini ya sheria ya Musa. Na aliweza kulelewa katika sheria za Musa. Bwana asifiwe sana. Aliitwa rabai au mwalimu. Aliweza kumtii Mungu hadi kifo chake na hakufanya dhambi yoyote kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu alimpatia huu mwili wake ili akaweza kutesa dhambi katika mwili wa Yesu Kristo. Ndio ndiposa alisulubishwa msalabani. Shetani ndiye alikuwa nyuma yeye, kwa sababu alikuwa amemsumbua. Yesu alikuwa amemsumbua shetani sana. Kwa hivyo ndiye alikuwa kinyume, yani alikuwa behind kufa kwake Yesu Kristo. Na Yesu Kristo pia tunaona kwamba aliweza kupatiwa zawadi kwa sababu ya kumtii Mungu. Tunaona kwamba kitabu cha Mathayo 28:18 hadi 20 inasema hivi: He was given all authority in heaven and on earth. Yesu alipewa authority in heaven and on earth. Kwa sababu gani? Alitii Mungu hadi kifo chake. Tukiangalia kitabu cha Efeso 1 na mstari wa 20, Biblia inasema kwamba Yesu aliweza kuketishwa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tunaona kwamba Yesu Kristo peke yake ndiye aliweza kutii sheria, na yeye ndiye alipata ile baraka zote Mungu alikuwa ameahidia Adamu na Hawa, alikuwa ameahidia wana wa Israeli, alikuwa ameahidia Abrahamu. Yesu Kristo peke yake ndiye aliweza kupata hizo baraka zote. Kwa hivyo all blessings zote za Mungu ziko kwake Yesu Kristo, na ziko hizo blessings zote ni za kila mwanadamu ambaye anamwamini Yesu Kristo, na zinapokelewa kama zawadi. Hakuna kitu unastahili kufanya ndio upate, ni zawadi tu unapewa na kwa kuamini Yesu Kristo. Kitabu cha Warumi 5:18 Biblia inasema kwamba therefore as through one man's offense, kwa hivyo kwa vile kutokutii kwa mtu mmoja, judgment came to all men, hukumu ulikuja kwa watu wote, resulting in condemnation, yani ikasababisha kuhesabiwa, yani kupata thawabu. Even so through one man's obedience, hata hivyo kupitia kutii kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, one man's act, the free gift came to all men. Ile zawadi ya Mungu ilikuja kwa watu wote, resulting in justification of life. Tunaona kwamba hapa Adam mwenyewe kupitia kwake wanadamu wote walipata, walitenda dhambi. Wanadamu wote walitenda dhambi kupitia kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Adam, kwa sababu hakutii Mungu. Lakini kupitia kwa mtu mwingine ambaye ni Adamu wa pili, Yesu Kristo, kupitia kwake, kutii kwa Mungu kwake, wanadamu wote wanahesabiwa haki kwa wale wanamwamini. Bwana asifiwe sana. Wakati kitabu cha Kolosia 1:14 Biblia inasema kwamba in whom we have redemption through the blood, the forgiveness of sins. Ndani yake tuko na kuhesabiwa haki kupitia damu yake na kupata kusamehewa kwa dhambi zetu. Bwana asifiwe sana. Ile kazi ya Mungu Yesu Kristo alishomaliza. Kitabu cha tunaona kwamba Angano Mpya ilikuwa katikati ya Mungu na ulimwengu. Na Yesu Kristo ndiye alipewa kama zawadi ili yani kama sadaka, ili baada ya kutolewa kama sadaka wanadamu wakaweza kusamehewa dhambi zao. Na hakuwezi kuwa na agano kama hakuna kumwaga damu. Yesu Kristo ilibidi amwage damu ndio hiyo testament iweze kuwa enforced. Na Yesu Kristo alikuja akafa ili akaweza ku enforce hiyo testament, hiyo agreement. Na wale ambao ni beneficiaries, wale ambao wanafaidika ni wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Benefits of the New Testament believers. Yani waumini wanapata zawadi gani au wana benefit aje kutokana na Hiyo agreement katikati ya Mungu na ulimwengu. Kupitia kwa imani ndani yake Yesu Kristo, watu wanapata msamaha wa dhambi kwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Na watu wanaweza kukombolewa kutokana na ile laana ambao laana ya kifo cha kiroho, laana ya magonjwa na maradhi, na pia laana ya umaskini. Bwana asifiwe sana. Then watu wanaweza kuunganishwa tena na Mungu. Na roho zao zinazaliwa mara ya pili. They are recreated. Na wanadamu wale ambao wanamwamini Yesu Kristo wanaingizwa katika ile group ya Yesu Kristo. They become members of the body of Christ. Na tena wanaanza kupata ile blessings ambao Yesu Kristo ako nazo. Bwana asifiwe sana. Now nataka tuangalie kitu kingine hapa. The law of grace replaced the law of death. Ile sheria ya neema iliweza kuja badala ya sheria ya dhambi na kifo. Hapo acha hapa nieleze kidogo. Sheria la law of sin and death ni kwamba Mungu aliambia Adamu na Hawa, ukila matunda hii utakufa. Na tunaona kwamba alikula matunda, na baada ya kula matunda uzao wake wote mpaka saa hii walikuwa wamekufa kiroho, na tena uko na umaskini, na tena tuko na magonjwa na maradhi ndani yetu. Hiyo ndio the law of sin and death. Lakini kuna sheria nyingine ambayo the law of grace. Law of grace ni law ya neema ya Mungu. Ni ya kwamba yani utahesabiwa haki si kwa kutenda vile sheria inataka. Unahesabiwa haki kwa njia moja tu peke yake. Ni gani? Kumwamini Yesu Kristo au Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuamini kwamba Yesu Kristo alikufa, akazikwa, akafufuka, akaenda mbinguni. Kwa hivyo kile unataka kutoka kwa Mungu ni utapata kwa kumwamini huyu Yesu Kristo. Lakini katika Old Testament ilikuwa sasa ufanye vile Mungu anataka ndiye akubariki, au ukikataa kufanya hivyo unapata laana. Bwana asifiwe sana. So tunaona kwamba katika hii tuangalie kwanza law ya Mose, ya sheria za Musa, ilikuwa the Israelites were to obey the law first. Wana wa Israeli walikuwa watii sheria kwanza. Bwana asifiwe sana. Then ndio baada ya kutii Mungu awahesabie kuwa haki. Na hii ilitokana na their efforts and obedience, yani ile kujitoa kwao kabisa ndio utii sheria na kutii Mungu, kufanya kile kitu Mungu anataka na kutii kile Mungu anataka, ilikuwa ufanye hivyo ndio sasa Mungu akubariki. Tena wakati walikuwa wanafanya dhambi, walikuwa wanatoa sadaka za kuua, za mbuzi, kondoo, ndio damu yao ikaweza kuwafanya wasamehewe dhambi zao. Then Mungu alikuwa wabariki, au ilikuwa Mungu anaruhusu laana zikuje kama wanatenda makosa. Bwana asifiwe sana. Na tuangalie nao sheria za grace of God, yani sheria za neema ya Mungu. Ina tena hii sheria za Mungu, grace ya Mungu inaitwa the law of spirit of life in Christ Jesus. Sheria za roho wa uzima ndani ya Kristo Yesu. Hii ni maana yake ni kwamba Yesu Kristo baada ya kuja sasa, ukimwamini Yesu Kristo, roho wa Mungu anaingia ndani yako, na akiingia ndani yako atakubadilisha kutoka ndani outside. Utakuwa sasa uko na uungu wa Mungu, utakuwa umezaliwa mara pili, utakuwa umepata uungu ndani yako, yaani uko na uungu ndani yako, na kwa sababu uko na uungu ndani yako hauwezi kuendelea kutenda dhambi. Na hiyo ndiyo kile kitu ambayo sheria ilishindwa kufanya. Kwa sababu sheria haingeweza kufanya mtu akaweza kuzaliwa mara pili, haingeweza kufanya mtu akaweza kupata tena uungu au ile lost glory ambao watu walikuwa nao wakati wa Adamu na Hawa kabla ya kutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba Yesu Kristo aliweza kutii sheria, lakini Adamu aliweza kushindwa kutii sheria. Na Yesu Kristo alipata all the blessings, yani baraka zote Mungu alimpatia Yesu Kristo kwa sababu aliweza kutii sheria. Na Yesu Kristo kwamba ni kipawa cha Mungu. Yesu Kristo ni kipawa cha Mungu kwa ulimwengu. Mungu ametupatia Yesu Kristo, hicho kipawa chake Yesu Kristo, ili tukimwamini tukaweze kupata baraka zake. Na hizo baraka za Mungu ni za kila mwanadamu na zinapeana bila kutoa kitu chochote. They are given freely. Na hizo sheria zake zinapatikana kwa njia ya neema kupitia imani ndani yake Yesu Kristo. Na ile kuhesabiwa haki kunakuja kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo, lakini si kutii sheria. Justification by faith, not by obedience to law. Yaani kuhesabiwa haki kwa imani, si kwa kutii sheria. Kitabu cha Wagalatia 3:10 hadi 11 Biblia inasema kwamba Wale wote ambao wanataka kuhesabiwa haki kwa sababu ya kutii sheria, yani hawataweza, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote anaweza kutii sheria. Wale watu wote ambao wanataka kuhesabiwa haki kwa kutii sheria hawataweza, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote anaweza kutii sheria. Biblia inasema hivi, as many as have the works of the law are under the curse, for it is written, cursed is everyone who does not obey or continue in all things which are written in the book of the law to do them. Yaani amelaaniwa yule ambaye amekosa kutii kila kitu ambacho kimeandikwa katika sheria ili akitaka ahesabiwe haki. Na Mungu anajua kwamba hakuna ambaye mmoja anaweza, kwa sababu tumezaliwa tukiwa spiritually dead, tukiwa tuna Mungu ndani yetu. Kitabu cha Wagalatia 2:16 Biblia inasema kwamba kwa kutii sheria hakuna mwanadamu yoyote atakayehesabiwa haki. Bwana asifiwe sana. Na Wagalatia 5:4 inasema kwamba you have become entangled or separated from Christ. Wewe umeweza kutengwa na Kristo. You who attempt to be justified by the law. Wewe ambao unajaribu kuhesabiwa haki kwa kutii sheria. You have fallen from grace. Umeanguka kutoka kwa neema. Bwana asifiwe sana. Nataka nirudie tena. You have become entangled or separated from Christ. Wewe umeweza kutengwa na Yesu Kristo. You who attempt to be justified by the law. Wewe ambao unajaribu. So what is the purpose of the law? Sheria ni ya kazi gani? Wagalatia 3:19 Biblia inasema hivi. What purpose does the law serve? Sheria ina kazi gani? It was added to be because of transgression till the seed would come. Iliongezewa kwa sababu ya dhambi mpaka ile seed, ile mbegu ikaweza kuja. To whom the promise was made, ile ambayo ile ahadi ilipewa. And it was appointed through angels, na iliweza kupitia kwa malaika, by the hand of a mediator, kupitia mtu ambaye anaitwa mediator. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. The law iliongezwa kwa sababu ya dhambi. Kama hakungekuwa na dhambi, sheria ingekuja. The law was a tutor. Wagalatia 3:23 hadi 24 Biblia inasema hivi. But before faith came, lakini kabla imani kuja, we were kept under guard by the law. Tuliweza kuwa chini ya sheria. Kept for the faith which would afterward be revealed. Yani tukiwekwa tukingojea imani ikuje. Therefore the law was our tutor to bring us to Christ. Kwa hivyo sheria ilikuwa mwalimu wetu kutuleta kwa Kristo, that we might be justified by faith, ili tukahesabiwa haki kwa imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sheria ilikuwa tu ni mwalimu wetu tukingojea Yesu Kristo akuje, ili badala ya kuhesabiwa haki kwa njia ya kuamini, kwa njia ya kutii sheria, tukahesabiwa haki kwa njia ya imani. Faith replaced the law. Imani iliweza kuja badala ya sheria. Kitabu cha Wagalatia 3:25 hadi 26 Biblia inasema kwamba but after faith has come, baada ya imani kuja, we are no longer under the tutor. Tena hatuko tena chini ya mwalimu. Mwalimu ni nani? Sheria. Baada ya imani kuja, hatuko tena chini ya mwalimu. Yaani hatuko tena kati ya sheria. For you all are sons of God through faith in Jesus Christ. Kwa sababu nyinyi nyote ni wana wa Mungu kupitia imani ndani ya Yesu Kristo, lakini si kwa sababu ya kufuata sheria. Warumi 10 na mstari wa 4 inasema hivi. For Jesus Christ is the end of the law for righteousness. Kwa Yesu Kristo ni mwisho wa sheria ya utakatifu to everyone who believes, kwa yule ambaye anaamini. Kwa hivyo yani Yesu Kristo ndiye mwisho wa sheria kwa yule ambaye anaamini. Bwana asifiwe. Mwisho wa sheria kwa sababu ya kuhesabiwa haki. Bwana asifiwe sana. So ningetaka kuongea kuhusu wana wa Israeli kwa sababu tunaona kwamba wao ndio waletewa hilo sheria, lakini sasa mpaka sasa hata hawaamini the New Testament. Wacha tuangalie the blessings of Israel. Jesus the King, Jesus the King of the Jews. Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi. Tunaona kwamba Wayahudi, yani Waisraeli mpaka saa hii wanaongozwa na Mosaic Law, ile sheria ya Musa ndio inaongoza mpaka saa hii, ndio inaongoza. Walimkataa Yesu Kristo na hata kumsulubisha. Wangali wanamngojea their Messiah, wanangojea Yesu Kristo wao atakuja kuangamiza maadui wake, na wataweza kutawala pamoja na yeye kwa miaka 1000.
Na watampokea kama mfalme wao. Lakini naona kwamba Wayahudi wengi wameokoka, si wote ambao hawamwamini Yesu Kristo. Unajua wakati Yesu Kristo alikuja, walikuwa wanafikiria kwamba atakuwa mfalme wao wa hapa duniani, lakini Yesu akamwambia yeye si mfalme wa hapa duniani. So wakamkataa na wakamsulubisha. Wangali wanamngojea, wanajua kwamba ya prophecy inasema kwamba Yesu Kristo atakuja, Messiah wao atakuja. Wakati wanamngojea, alikuja lakini hawakumfahamu. So atakuja wakati wa mwisho wa the Great Tribulation. Wakati atakapokuja ataweza kushinda maadui wao, alafu ataweza kuwaokoa, na kwa sababu ya kumwamini wao pia wataokoka. Ningetaka tuombee yule mtu ambaye angetaka kuokoka. Kabla ya kuomba, ningetaka tusome mstari mmoja. Waefeso 2:8-9, Biblia inasema hivi: kwa neema mmeokolewa kwa imani, and that, na si kwa sababu yenu, ni kipawa cha Mungu. Si kwa maneno, kwa sababu ya matendo, mtu awaye yote asiye akajidai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuokoka ni kuamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa, akasulubishwa, alisulubishwa, alikufa na akazikwa na akafufuka siku ya tatu. Ukiamini hao katika moyo wako na kumkiri kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, wewe utaokoka. Kwa jingine, Roho wa Mungu ataingia ndani yako na utakubadilisha kutoka ndani, utakuwa a new creature. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama ungetaka kuokoka, ningetaka tuombe hii maombi nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu Kristo, nimesikia neno lako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba nisamehe dhambi zangu zote na ukaweze kuniokoa. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu, asante kuniokoa. Mimi nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tafuta kanisa ambayo inaamini Biblia, uende pale ukaweze kuwa mshirika na Mungu atakubariki. Usisahau kusubscribe kwa hii channel Agape Global Evangelism. Hii ni huduma ya uinjilisti na kufundisha neno la Mungu. Bwana akubariki. Amen.